Jambo na karibu kwenye habari za Light, langu jina nafahamika kama Brian Kipkel. Serikali za Kenya na Uingereza zinasema kuwa zinafanyia kazi mfumo wa kutambua vyeti vya chanjo ya COVID iliyotolewa katika nchi zote mbili ili kuwezesha usafiri kati yao. Haya yanajiri baada ya Uingereza kubadili mfumo wao tata wa usafiri katika kimataifa ili kurahisisha wasafiri kuingia nchini humo. Licha ya kuondolewa katika orodha nyekundu ya Uingereza, Wakenya wananuia usafiri huko bado wakihitajika kufanyiwa vipimo vya korona siku 3 kabla ya usafiri, kukaa karantini kwa siku 10 wanapowasili pamoja na kulipa gharama ya vipimo na kutengwa.
We haven't had stuff like this before. We've never thought in terms of having something that you have to show to go to a pub or a theatre. And so there are deep and complex issues.
Mwanariadha wa Kenya wa mbio za marathon upande wa wanawake Mary Keitany ametangaza kustaafu akiwa na miaka 39 baada ya kuumia mgongo. Bado anashikilia rekodi ya dunia ya marathon ya wanawake pekee aliyokimbia kwa muda wa saa 2 na dakika 17 na sekunde 1 ambaye aliweka katika ushindi wake wa tatu wa London Marathon mwaka 2017. Pia alishinda New York Marathon mara 4.
Record apart, 2:17:42. She's beaten it by nearly a minute. Mary Keitany with one of the greatest performances we've ever seen from a woman over 26.2 miles, underlines her status as one of the all-time great.
Nchi nne zilizoondolewa kwenye orodha ya zile zilizopangiwa marufuku kuingia Uingereza wakati serikali ya nchi hiyo inapoanza kutekeleza mabadiliko kwenye mfumo wake wenye utata wa usafiri kimataifa. Misri na Kenya ni nchi za Afrika ambazo sasa zitakuwa na usafiri wanaoruhusiwa kuingia Uingereza. Habari hii inapokelewa kama afueni kwa nchi ya Kenya ambapo tanzia ya utalii imepata hasara kubwa kufuatia vizuizi vya usafiri kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Meetings, incentives, conventions and exhibitions across Nairobi is bound to grow at almost 4% by the end of 2021. We are very grateful to the government's initiatives to roll out the vaccines and ensure the pandemic is under control. At the Pride Inn Azur, we've had an opening up of international travelers. We are continuing to adapt and progress with our trainings, with our protocols on safety, health and hygiene.
Waliotoroka katika gereza la Nanyuki GK. Maafisa wa gereza katika mojawapo ya vituo vya kurekebisha tabia, wafungwa hao 6 walikuwa miongoni mwa wengine 14 ambao walihepa gerezani saa 4 usiku Ijumaa, Septemba 25. Ripoti iliyoandikishwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki ilisema 14 hao walifanikiwa kuhepa baada ya kukata mlango kutumia msumeno kabla ya kuruka ua.
Members of the public, but it's equally an offense to give abode, to give accommodation, to give residence to any escapee from prisons. Because equally, you will end up being charged for facilitating an inmate to escape from a penal institution. That we are in hot pursuit of the inmates who have not been.
Jeraha la goti lilimlazimu mchezaji wa kimataifa wa Sierra Leone Al Hassan Kamara kustaafu mapema akiwa na miaka 28 tu, kuzima ndoto yake ya kushiriki katika mchuano wa kombe la mataifa ya Afrika Januari mwakani huko Cameroon. Mara ya mwisho mshambulizi huyo kucheza soka kimataifa ilikuwa katika klabu ya IFK Värnamo ambayo alijiunga nayo mwezi Machi wakati alipocheza dhidi ya Brage katika soka la daraja ya pili huko Uswidi miezi 5 iliyopita. Chuo Kikuu cha St Paul kiliandaa maigizo ya kukuza talanta siku ya Alhamisi. Mwanahabari wetu Felix Omari alihudhuria na hii hapa habari yake.
Ilikuwa siku ya kufana kwenye chuo kikuu cha St Paul's Nakuru, pale wanafunzi walipotangamana kwenye tamasha la kuonyesha vipaji vyao tofauti lililoandaliwa na viongozi wa wanafunzi. Wanafunzi walipata fursa ya kushiriki michezo tofauti tofauti, kutangamana na kueneza neno la Mungu. Tulipata fursa ya kuongea na baadhi ya wanafunzi na hivi ndivyo walivyosema.
It was very interactive and fun. I also learned some things because it was very informative also.
The experience has been good. We have had some games, we have shared our experiences on different talents we have, and it has been so nice.
It has been a good experience, spiritually, physically. Yeah.
Kongamano la vipaji hufanyika mara moja kila muhula na ni fursa ya wanafunzi kujua vipaji vyao. Asante sana kwa muda wako. Jina langu ni Felix Omari.
Kufikia hapo ndipo tunapotamatisha habari za runinga ya Light. Nafahamika kama Brian Kipkel. Kuwa na siku njema.